Kuangazia masuala ya gharama ya maisha ambayo yanaendelea kumkabili mwananchi wa kawaida.
Baada ya mswada wa bajeti wa mwaka 2023 mwaka 2024 kupitishwa na bunge na kuwa sheria wazi kwamba kutakuwepo na kupanda kwa ushuru, tumeweza kufika katika soko hili la Marikiti kuweza kujua shilingi 2000 zinaweza kukununulia nini, hususan kipindi hiki ambapo gharama ya maisha imepanda.
Nauzanga kitunguu.
Labda bei iko aje, huo ulikuwa unauza aje huko nyuma na sasa hivi?
Na last year wakati kama huu ilikuwa bei ya 50.
Na sasa unauza aje?
Sasa iko double.
So unauza 100.
Iko 100.
Saa hii nauza hizi mboga. Zamani nilikuwa nauza 3.50, 20 mpaka 10 10, lakini saa hii vitu vimekuwa bei kali sana. Saa hii tunauza 400.
Kwa hivyo bei imepanda double.
Bei imepanda double na inaendelea kupanda pia.
Nauza cabbage. Saizi bado maisha haijarudi sawa.
Cabbage haijashuka?
Bado imeshuka, lakini si vile tulikuwa tunatarajia. Bado mafuta ya gari iko juu. Sasa transport unaona. Mbeleni tulikuwa tunanunua na 20 20 na zapata ya 15, lakini saa hii unapata cabbage ni 30. Hebu niambie utauzia customer aje? Si unamuuzia tu bei ya juu.
Unauza nini hapa?
Nauzanga nyanya hapa Marikiti. Nyanya kupata ni stress. Kuuzia customer hapa wanalinga bei na wanashindwa hata kununua. Mtu ananunua ya leo, ya kesho itajididia. Na wauzia tano mbao. Hii nyanya ilikuwa ya 3.10 na 4.10. Sasa inabidi niuze hivyo juu at least nijaribu kubalance.
Kwa hivyo bei imeenda double.
Imeenda double.
Kwa sasa unga mimi jana nimeenda kununua gorogoro ni 200 plus kushiaga.
Tunaumia sana bwana.
Na nyuma ilikuwa pesa ngapi?
Nyuma ilikuwa 100.
Nauzaga waru, ndoo tunauza 500 hivyo.
Hiyo ndo ya 500, labda huko nyuma ulikuwa unauza pesa ngapi?
Nyuma tulikuwa tunauza 1300 na saa hii 500 imeshuka.
Kwa hivyo imeshuka. Labda nini imefanya bei ya waru ishuke?
Waru ni mingi juu sasa kwa shamba waru ni mob.
Wanasema nyinyi watu wa mkokoteni pia mmepandisha bei, lakini nyinyi hamtumii mafuta, hata kama mafuta yamepanda bei, mbona mmepandisha?
Pande yetu mafuta haijapanda, lakini gharama imeisha imepanda.
Yaani gharama ya maisha.
Unga imepanda. Unajua sasa sisi lazima tukule ndio tufanye nini, tupate nguvu.
2000 hata huwezi nunua kitu ya maana.
Kutokana na bajeti yangu ya shilingi 2000 ambapo nilipanga kununua vyakula vya kimsingi vya familia ya watu wanne takriban kwa majuma mawili, ni viazi pekee ambavyo niliweza kupata vya majuma mawili pamoja na vitunguu, huku vitu vingine vikiwa haviwezi kusitiri hata juma moja. Jumla ya vitu nilivyonunua ni viazi madebe mawili kwa shilingi 1000, nyanya za shilingi 200, vitunguu vya shilingi 200, mboga za mchicha za 200, kabeji za 200, ndizi za kijani za 200 na elfu zangu mbili zikasahaulika. Licha ya kuwa ni msimu wa mvua, mvua za masika ambapo vyakula vingi vinafaa kuwa vimeshuka bei, ni wazi kwamba hali ni tofauti mwaka huu, huku kitu ambacho kina bei ya chini ikiwa ni kabeji. Lakini kumbuka kiasi kama hiki cha mboga hii mwaka jana kilikuwa kinauzwa kwa shilingi 30 na mwaka huu ni shilingi 50, ishara tosha kwamba gharama ya maisha inaendelea kupanda. Willy Lusige, KTN News, soko la Marikiti, Nairobi.
Naam, huyo ni Willy Lusige alikuwa Marikiti.